Uongo. Lazima soma, hakikisha kwamba umepata kujua ya kwamba anaendana na kile ambacho kimeandikwa, ujue ni ukweli au ni uongo. Sasa sisi ni kama masiara tu, ni kama masiara tumekuja kuhubiri katika mji huu, na mahubiri tuliyoleta hapa, kama utakosa kuyasikiliza haya, hautaweza kuyapata sehemu nyingine, maana kila kitu tunazungumza kwa ushahidi, tunauweka wazi kwa maandiko matakatifu. Kwa hivyo kama utapitwa na hili na umesikia usifanye. Hebu msomaji, hebu nisaidie Luka anasema watu wenye kujua mapenzi ya Bwana watapigwa sana.
Niko. 12:47 anasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
Soma andiko, anasemaje? Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake asijiweke tayari
asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana.
Kwa hivyo kama wewe utajua kwamba Mungu amesema uikumbuke Sabato, au utajua Mungu amesema usizini, au Mungu amesema usimshuhudie jirani yako uongo, au waheshimu baba na mama yako, lakini usifanye hayo ambayo umekwisha kujua kwamba Mungu amekataza, wewe utapigwa sana. Kama wale wasiojua watapigwa kidogo, wewe utapigwa sana. Na kupigwa kidogo sio kana kwamba utapigwa alafu uende kwenye uzima, hapana. Utapigwa sana. Kuna watakaoungua jehanamu kidogo alafu watakufa, na kuna wale watateseka jehanamu kwa muda kadhaa kisa wafe. Sasa wewe ukiwa unafahamu Mungu amekataza jambo na hutaki kulifuata, utaangamia, utaangamia. Kwa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita tulipofungua unabii huu, tulisema huyu mwanamke kama alivyohubiri mtumishi wa kwanza ni mwanamke kahaba. Huyu mwanamke ana kikombe cha dhahabu kimejaa machafu ya uasherati wake. Na huyu ni mama wa watoto, ana watoto huyu, ana watoto, na huyu mwanamke safi pia ana watoto. Na huyu mwanamke kahaba tunaona ni kahaba kwa sababu ameacha kufuata mambo ya Mungu, akaendea mambo ya wanaume wengine, ya watu wengine, akayafuata mambo ya shetani. Kwa hivyo kuyafuata mambo ya mtu mwingine akaitwa kahaba. Sasa huyu kahaba ni uvunjaji wa sheria tu umejaa hapa. Na hichi kikombe ni mafundisho ya uongo, ambayo haya mafundisho ya uongo wanapewa watu wengi katika dunia hii, na wakishapewa watu katika dunia hii wanakunywa mvinyo huu kisha wanalewa. Na ndio maana Mungu anasema watu wamelewa. Msomaji, hebu nisaidie Ufunuo 17 anzia mstari wa kwanza
Niko. 17:1 Ufunuo anasema
na 2. Anasemaje?
anasema akanichukua katika roho hata jangwani.
Ndio. 17, Ufunuo 17:1.
Nianze moja. Akaja mmoja wale malaika saba wenye vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Wenye vitasa saba. Akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu, ndiyo,
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakao katika nchi
nao wakao katika nchi.
wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake
Kwa hivyo wale wanaokaa katika nchi, wanaokaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo wa uasherati Kwa hivyo wale wanaokaa duniani wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wa huyu.
wake.
Kwa hivyo unaona tunaweza tukahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu kwanza hawawezi kuelewa, watu hawawezi kuelewa, hayaingii katika akili kwa sababu wamelewa, wamelewa na si pombe. Hebu nisaidie Isaya 29:9. Isaya 29:9. Watu wamelewa wala si kwa pombe, sio kwa pombe, sio kana kwamba wamekunywa pombe. Afadhali yule mlevi au kahaba ambaye anatembea hadharani kwamba ni kahaba, ambaye ni mlevi analewa pombe, afadhali ya yule. Lakini ulevi huu, hebu soma andiko.
Ngojeni mstaajabu, fanyeni nasa zenu na kuwa vipofu.
Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Wamelewa, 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 wala si kwa mvinyo.
Ati nini? Ati si kwa mvinyo.
Wamewayawaya, wala si kwa sababu ya kileo.
Wamewaya si kwa sababu ya kileo. Kwa hivyo watu wamekunywa mvinyo wa huyu kahaba ndio wamelewa. Maana anasema wamelewa si kwa kileo wala si kwa mvinyo. Sasa tutahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hawataelewa. Ujue watu wamejawa na mafundisho tu, wamejawa na wachungaji wao kwenye kichwa chao, wamejawa na makanisa yao, wamejawa na makanisa. Na tunaona makanisa haya madhehebu Yesu au mitume waliokufa wakifufuka hawataingia katika madhehebu ambayo yako katika ulimwengu wa sasa. Na ndio maana tunahubiria watu watoke katika madhehebu warudi katika kanisa la kweli la Mungu ambalo Mungu ameliweka katika dunia hii, alilijenga. Hebu msomaji, hebu nisaidie 16:18 kitabu cha Mathayo.
Niko anasema
16:18 kitabu cha Mathayo.
16 yake na 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Anasemaje? Ehe. Ndio. Ndio. Kumbe Yesu anajenga kanisa Alijenga kanisa lake juu ya mwamba ambaye ni yeye peke yake, na ile kanisa linakuwa lina imani moja.
Kanisa lake.
Hebu nenda kitabu cha Efeso 4 mstari wake ni wa 4. Ile kanisa linakuwa lina imani moja tu, wala hakuna makanisa mawili. Leo unaona kuna imani nyingi, kuna kanisa hapa, kuna kanisa kule, lakini imani ni tofauti. Mungu aliweka imani moja katika kanisa lake moja. Hebu soma andiko.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja ya wito wenu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Bwana mmoja, imani moja, Imani moja, Imani moja.
Bwana mmoja, ati nini? Ati nini? Kumbe imani ni moja na kanisa ni moja.
Imani ni moja, Kanisa ni moja.
Kwa hivyo kanisa ni moja na imani ni moja. Kwa nini leo tuna makanisa mengi? Kwa nini leo tuna makanisa mengi ambayo yapo katika dunia hii na hayaelewani katika imani? Unakuta kuna kanisa hapa, kuna kanisa pale, kuna kanisa pale, lakini huyu wa huko hawezi kwenda pale, wala wa kule hawezi kutoka kwenda kwenye kanisa lingine. Akiuliza anasema sio imani yangu. Mwingine anaweza kutoka hapa akapanda gari kulifuata kanisa mbali, lakini ukimuuliza hapo pana makanisa, kwa nini huendi? Anasema sio imani yangu. Lakini wote wanajiita ni Wakristo. Kristo hana hayo madhehebu, ana imani moja tu ambayo inapatikana ndani ya Biblia, na amesema msomaji ni kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kumwamini Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Na kuzishika amri zake.
Na kushika amri zake.
Kwa hiyo ukiamini Mungu ni mmoja aliye Baba na ukazishika amri zake pamoja na kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, wewe utakuwa ndani ya kanisa la Mungu. Maana mahali ambapo pamewekwa utatu hauwezi kukaa hapo, sio kanisa la Mungu. Mahali pana imani tofauti na hizo sio kanisa la Mungu. Lakini haya makanisa tuliona huyu mnyama akipanda amefanana na mwana kondoo. Msomaji, hebu nisaidie kwanza Ufunuo 13:11.
Niko 13:11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Anasemaje? Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo, Kwa hivyo tunaona huyu mnyama tulisema ni ufalme, na wale waliokuwepo wiki iliyopita tulipokuwa na hii flip chart hapa tulisema mnyama huyo anawakilisha taifa la Marekani.
naye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Na tunapoona makanisa haya madhehebu yametoka hapa katika taifa hili. Sasa tuna makanisa mawili, kuna kanisa la mnyama huyu na makanisa ya mnyama huyu. Sasa haya makanisa, hebu msomaji, hebu nisaidie kwanza 16 16 16 Ufunuo 16:13, kitabu cha Ufunuo Yohana.
Niko Ufunuo 16:13 Ufunuo wa Yohana anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
Ndio. Anasemaje? Ehe. Roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Wa uongo.
Kwa hivyo huyo mnyama anawakilisha nabii wa uongo. Huyu ni mnyama ambaye ni ufalme, na huyu joka ambaye ni shetani. Na roho tatu za uchafu zinatoka katika vinywa vya hawa wote. Na tulizungumza tukasema ya kwamba huyu mnyama anapewa nguvu zake kutoka kwa shetani ambaye ni huyu joka. Sasa kuna kanisa la hapa, huyu anaitwa nabii wa uongo, na kuna kanisa la hapa ambalo ni Roman Catholic. Alafu kuna huyu joka ambaye huyu joka anampa mnyama huyu nguvu zake na kiti chake cha enzi, na huyu anamtumia mnyama huyu. Sijui kama unatakuwa mnielewe, kwa sababu tutamaliza leo na hatutarudi hapa. Kwa hivyo uwe makini sana kusikiliza. Unajua, niseme kitu kimoja. Ule wakati watakatifu wa Mungu walipokuwa wakiuawa, wakipigwa, wakiteswa, watu wa Kristo walipokuwa wakiteswa, sio watu ambao ni walevi au watu ambao hawamjui Mungu waliwatesa watumishi wa Mungu, lakini ni watu wa Kristo. Hebu msemaji, Msaidie kitabu cha Mathayo 21:31.
Niko.
Sio walevi au sio wauni au sio watu au wapagani waliowaua mitume na manabii, wala sio wapagani waliomshika Yesu wakamweka msalabani, sio, lakini ni watu wa kanisani, watu ambao walikuwa wakisoma habari zake, watu ambao walikuwa wakimsubiria Kristo. Hebu soma andiko,
Mathayo 21:31.
anasemaje?
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ehe, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Wakamwambiaje? Ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba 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 wanawatangulieni mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, watoza ushuru na nani? Watoza ushuru na nani? Ehe, wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ehe, ndio, kwa sababu Yohana
Inaendelea kusema, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msifanye nini?
ninyi msimwamini, msimwamini.
Kwa hivyo Yohana alipokuwa akihubiri Injili, Yohana alikuwa ni sehemu, alikuwa nyikani akihubiri Injili. Watu waliokuwa wakimtazamia Mungu na ufalme wake walienda nyikani kwa ajili ya kupata chakula cha kiroho kutoka kwa Yohana. Lakini watu ambao si wa Mungu hawakumgusa huyu, walikuwa wanaenda kwa Yohana, lakini watu wa Mungu hawakutaka kumsikiliza, ila walevi na makahaba walimsikiliza Yohana na kisha wakaokolewa. Na sasa Yesu anasema makahaba wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu watu wa sasa wamejawa na wachungaji wao, yaani mpaka mchungaji wake aseme kitu ndipo anaamini, sio Biblia iseme, anaamini ndio Mungu kasema.
Ndo anaamini ndo Mungu amesema.
Kanisa lake litakapozungumza jambo wanaamini, lakini si kusoma Biblia alafu waamini. Anaamini kile alichokisema mchungaji au kile alichokipata kanisani kuliko kile ambacho kimeandikwa katika maandiko matakatifu. Na ndio Mungu anasema watu wamelewa, watu wamelewa, wala si kwa pombe, wala hawajavuta bangi, wala hawajanywa madawa ya kulevya. Watu wamelewa kwa mvinyo wa huyu mwanamke, wamelewa kwa mvinyo wa huyu mwanamke hapa, wa huyu mwanamke. Sasa tulikuja hapa wiki iliyopita, wiki iliyopita tulisema nyakati za mwanzo. Wakati wa mwanzo, najua tunapozungumzia neno utatu, utatu ni Mungu mwingine, sio Mungu ambaye aliumba mbingu akaumba dunia hii akaumba na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo huu utatu ulianza tangu zamani, wakati wa Nimrodi alipokuwa akijenga ule mnara wa Babeli, akijenga ule mnara wa Babeli. Huyu Nimrodi alikuwa ameoa mwanamke anaitwa Semiramis. Nimrodi alipokufa, yule mwanamke alishika mimba, na kwa sababu yule mwanamke alishika mimba, yule mwanamke aliogopa kupiga mawe, akasema jua lilipowaka, mwangaza wake uliponipiga, ndipo nilipata mimba, akisema kwamba mume wake alipokufa alikwenda katika jua. Kwa hivyo ibada ambayo inafanyika Jumapili, ibada ambayo inafanyika Jumapili ilianzia huko, ibada ya jua ilianzia hapo, ilianzia Babeli pale mwanzo wakati wa Nimrodi. Kwa hivyo akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi, huyo mtoto akawa anaitwa Tamuzi. Kwa hivyo akawa anaabudiwa Semiramis, akawa anaabudiwa na Nimrodi, akawa anaabudiwa kama Mungu, na yule mtoto Tamuzi akawa anaabudiwa kama Mungu Mwana. Utatu ukaanzia hapo wakati huo. Lakini mwaka 321 huo utatu ukabadilishwa, haukuwa tena kwa akili, watu wakabadilishiwa akili tu, lakini jambo ni lile lile. Unamwona sasa hivi wanaweka picha ya Maria amebeba mtoto, amebeba mtoto, lakini Mungu Semiramis na Tamuzi ndio anawakilisha sasa hivi hiyo picha ya Maria. Hiyo unaona Maria amebeba mtoto, hiyo sio, ni Goshen tu, lakini uhalisia wake ni Semiramis na Tamuzi ambaye anaabudiwa hapo. Mnakwenda kufanya ibada zile zile zilizokuwa wakati ule. Danieli alionyeshwa mnyama wanne, alionyeshwa wanyama wanne. Na hao wanyama wanne akaambiwa huyo mnyama wanne ana pembe 10 na huyo mnyama wanne ataitawala dunia. Hebu ngoja kwanza tuende huko.
Halafu nije kuambia ile fundisho la utatu lilivyo kali. Msomaji, hebu niende kitabu cha Danieli 7:23.
Niko 7:23 Danieli inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Anasemaje? Akanena akasemaje? Huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
utakaokuwa mbali na falme zile zote,
utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuivunja vipande vipande.
nao utakula dunia yote na kuivunja vipande vipande. Anasema, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huu wataondoka wafalme 10,
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hao.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atashusha wafalme wangapi? Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwao kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndiyo. Kwa hivyo huyu ni mnyama alionyesha Danieli, alionyesha Danieli. Huyu mnyama ana pembe 10, na tukazungumza palikuwa kuna sanamu ya Nebukadneza ambayo nayo ilikuwa inaelezea habari za ufalme wa siku za mwisho, na tukaona katika nyayo za sanamu ile pana vidole 10, lakini mguu wake ulikuwa na nusu udongo na nusu chuma. Sasa Yesu akasema nyakati za mwisho. Hebu msomaji nisaidie 24:37 kitabu cha Mathayo.
Niko
24:37 kitabu cha Mathayo.
24 yake ni 37, anasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Anasemaje? Ndio. Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa maana kama vile siku zile
Kwa maana kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakinywa na kula, wakioa na kuolewa.
zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku zile Nuhu alipoingia katika safina,
Hata siku zile Nuhu alipoingia katika safina.
wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote.
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu akasema dalili za kuja kwake au siku za mwisho ni lazima muende mkaangalia habari zilizokuwa kabla ya gharika, mkaangalia maisha ya watu waliokuwa wakati wa Nuhu. Mkishasoma taarifa zile mjue ya kwamba nipo karibu. Yesu akasema maisha kama yale yatajirudia, lakini watu wa duniani sasa hivi wamekuwa ni kama yani wamekuwa ni vichwa ngumu, hawaelewi. Lakini Yesu alisema, hebu nisaidie 24:14 kitabu cha Mathayo.
24:14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Anasemaje? Ndiyo. Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kumbe injili itahubiriwa kwa
Kwa mataifa yote, ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndiyo. Kwa hivyo kitu kinachofuata kwanza ni injili kuhubiriwa, na injili ikishahubiriwa, wewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi, aidha ukubali au ukatae, hilo linakuwa ni jukumu lako. Lakini baada ya injili kuhubiriwa, huo hapo ndipo ile mwisho utakapokuja. Sio tuone tunahangaika, hata sisi tunachoka. Kuna wakati tutapumzika, alafu utakuwa shida kwako kama utakuwa ni mtu wa kupuuzia maandiko. Kwa hivyo Yesu akasema mwangalie maisha yalikuwa wakati wa Nuhu. Sasa hebu tuangalie wakati wa Nuhu kulikuwaje? Msomaji, niende 6 kitabu cha Mwanzo 6:1 anasemaje?
Kabisa. 6:1 anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa wapi?
wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
ya kuwa ni wazuri wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Kwa hivyo hapa tunapewa habari ya kwamba wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu. Tunapozungumzia hao wana wa Mungu, tunazungumzia malaika. Kuna malaika ambao waliasi, ambao shetani aliwadanganya. Unapoona shetani anakokota nyota, hawa ni malaika ambao waliasi. Sasa wale malaika walioasi mbinguni walipokuja duniani walijibadilisha katika maumbile ya kibinadamu, na walipojibadilisha katika maumbile ya kibinadamu wakachagua wanawake wote waliowachagua, wakazini nao, na walipozini nao wanawake wa dunia wakapata mimba. Walipopata mimba vikazaliwa viumbe vya ajabu.
Mtoto aliyezaliwa akazaliwa nusu shetani nusu binadamu. Hebu nisomee 4 hapo.
Anasema, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Ehe. Nao Wanefili, hao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Tena baada ya hao
Tena baada ya hao,
wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao watoto.
wakazaa nao Wana hao.
Ehe.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani.
Kwa hivyo hao wana wa Mungu walipoingilia binti za wanadamu wakazaa watoto wakaitwa Wanefili. Hawa ni watu ambao walikuwa hodari zamani zile. Hawa ni watu walikuwa ni majitu mikubwa mfano wa Goliath. Kwa hivyo wana wa Mungu ambao ni hao malaika waasi walipokutana na wanadamu wakazaa watoto wana nusu shetani nusu binadamu. Kwa hivyo ile asili ya uumbaji wa Mungu ikapotea, lakini Nuhu peke yake pamoja na familia yake alionekana kuwa mkamilifu katika DNA zake, katika mwili wake hakukuonekana ushetani. Lakini ulimwengu mzima ulichafuliwa na wale malaika, watu wakabadilishwa kuwa nusu shetani, kuwa nusu binadamu. Asili ya Mungu ikapotea. Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo atakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Watu usipoelewa utajikuta ya kwamba ulishabadilishwa. Yesu anarudi leo, hata kama unakwenda kanisani, unabeba Biblia, unafunga na kuomba na kurukaruka, Yesu akisha kuangalia ndani yako anaona wewe si binadamu wa kawaida, umeshabadilishiwa zile DNA zako, wewe tena si mwanadamu ambaye ulioumbwa na Mungu, umeshabadilishwa kama wale wa wakati wa Nuhu. Sasa usiposoma utajikuta umeshabadilishwa, akirudi anakuacha na itakuwa kwako kilio na kusaga meno. Sasa hao watu wa wanadamu walikuwa wakikutana na wanadamu, hao wana wa Mungu walikuwa wakikutana na wanadamu wanazini nao, wanakutana na wanyama wanazini nao, wanakutana na samaki wanazini nao. Kwa hivyo viumbe vikachafuliwa, Mungu akawaangamiza wengine. Sema kuna wengine sasa hivi vimebaki ambavyo vinaishi baharini, vinaitwa nguva. Kama unajua nguva, ana nusu binadamu alafu nusu chini samaki. Yaani hao ndio viumbe bado wamebaki, walikuwa ni uzao wa wale malaika waasi waliochafua. Mungu hajawahi kuumba binadamu, hajawahi kuumba samaki awe binadamu alafu awe samaki. Hapana, Mungu hajafanya vitu kama hivyo. Hiyo ni uharibifu wa wale malaika na wanaishi baharini huko. Hao hawakupotea, wako mpaka sasa. Ni vile tu ufuatilie na kusoma maandiko ndio unakosa kujua. Lakini Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu wakioa na kuolewa. Mungu hakuwa amekataza watu wasioe na kuolewa. Mungu alikuwa ameruhusu watu waoane. Lakini ndoa anayozungumzia Mungu ni ya mwanadamu na viumbe vingine ambavyo havistahili kuolewa na mwanadamu au kuoa mwanadamu. Lakini utajuaje wewe na wewe hausomi? Lazima usome ndipo ujue ya kwamba hao viumbe unawaepuka vipi, unawaepuka vipi. Lakini Danieli aliona maono ambayo alipewa Nebukadneza. Hebu nisaidie Danieli 2. Danieli 2:42. Danieli 2:42.
Anasema, na kama vile vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma nusu udongo,
Anasemaje? Na kama vile vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umefanya nini?
kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika, Umevunjika.
Kwa hivyo anasema katika ufalme huu wa sasa, katika ufalme huu wa sasa unafananishwa na nusu chuma na nusu udongo. Maana udongo unawakilisha mwanadamu, mwanadamu aliumbwa kwa udongo. Sasa ufalme huu utakuwa na watu ambao wana asili ya Mungu na asili ya kishetani, ya kishetani bado wanakuwa na design hiyo, wanakuwa nusu binadamu nusu chuma, nusu binadamu nusu shetani. Maana tukisema chuma, hiyo yote ni mipango ya shetani. Kwa hivyo nusu chuma nusu udongo, utakuwa nusu mwanadamu nusu udongo, nusu chuma. Sasa unakuwa kwa namna gani? Usikilize kwa makini. Unakuwa kwa namna gani? Usikilize kwa makini. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10.
Sasa katika hizi pembe 10 ndipo sisi tunapotawala sasa hivi, ambapo ndio katika ndio utawala ambao sisi tunaishi hapo. Na katika ile sanamu sisi tupo katika zile nyayo za nusu chuma na nusu udongo. Sasa hizi pembe 10 ni wafalme 10 ambayo hii ni Ulaya, wafalme 10 ambao wanatawala wapo katika bara la Ulaya. Palikuwa pana mnyama mmoja kwanza, lakini baada ya mnyama huyu kuingiza mambo machafu, ufalme huu ukagawanyika kama ule wa Wayunani tulipoona yule chui ana vichwa vinne, ufalme wake uligawanyika katika sehemu nne, na ufalme wa Kirumi ukaja ukagawanyika katika sehemu 10 ambazo ndio mataifa ya Ulaya. Sasa katika haya mataifa 10 yanayotawala Ulaya ilitokea pembe ndogo. Hii pembe ndogo ilivyotokea, yani kanchi kadogo. Unajua kuna nchi inaitwa Italy, ipo Ulaya. Katika hiyo nchi ya Italy ndani yake pana nchi inaitwa Vatican. Hiyo Vatican ilitokea katika nchi ya Ulaya, lakini ilikuwa ina fundisho la utatu, na fundisho hilo la utatu ilitaka watu wote wafalme wa 10 waweze kuliamini fundisho hilo la utatu, lakini wafalme watatu tu hawakutaka kuenenda katika fundisho hilo. Lakini walipokataa kuenenda katika fundisho hilo, hii pembe ndogo ikawang'oa wafalme watatu. Kwa hivyo tunapozungumza sasa hivi nchi hii Ulaya sasa hivi kuna mataifa 7 tu yaliyobaki pale, ambapo yanaongozwa na kanchi kadogo kanaitwa Vatican. Kanchi kadogo kanaitwa Vatican. Unaposikia G7 hata juzi kimekaa kikao msomaji.
Kabisa.
Juzi kuna kikao kimekaa cha G7. G7 ni Ulaya ambayo ni mataifa 7. Na haya mataifa 7 ambayo yapo Ulaya ndiyo yanayomtumia huyu Marekani kufanya watu wote duniani wamsujudie huyu mnyama. Yaani Marekani ni mkono wa mataifa 7. Ndio maana Marekani haiwezi kupigwa vita na nchi yoyote, kwa sababu kuna mataifa 7 nyuma yake yenye kutawala dunia, yanampa nguvu, yanawashurutisha. Hebu nisaidie hiyo kitabu cha Ufunuo 13. 13 anzia 14.
13:14 anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Anasemaje? Huyu anawakosesha wale wanaokaa juu ya nchi.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya yule mnyama, awaambie wakao juu ya nchi
Anawaambia wakao juu ya nchi
kumfanyia sanamu yule mnyama
kumfanyia sanamu yule mnyama
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wakao wote wanasema na ya kuwa hao wote
Ndiyo, soma haraka haraka kidogo. Hebu rudia, anza kusoma.
akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu
Ndiyo. Ndiyo. Na kuwafanya hao wote wasioisujudu.
sanamu ya mnyama wauawe, wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndiyo, endelea.
Na naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri na maskini, na walio huru kwa watumwa,
na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao
watiwe chapa katika mkono wao,
wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
au katika vipaji vya nyuso zao.
Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, jina la mnyama huyu au hesabu ya jina lake.
isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo,
Hapa ndipo penye hekima. Ndiyo, aihesabu hesabu ya mnyama huyo, ndiyo, na hesabu yake.
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666
Kumbe 666 ni shetani ya mnyama huyu.
ya shetani.
Kwa hivyo huyu mnyama ambaye ni Marekani anahakikisha watu wote duniani wanapigwa chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wako, na anasema mumfanyie mnyama huyu sanamu, na yeyote ambaye atakosa kuinamia sanamu hiyo ambayo imefanywa na huyu mnyama anatakiwa uawe. Uone habari hiyo, anatakiwa uawe. Sasa huyu, hebu acha niwape kisa kidogo kwanza. Niwape kisa kidogo kwanza.
Unajua wakati mwaka wa 538, mwaka wa 538 huu utawala ulipata nguvu baada ya kuondoa mataifa matatu, Heruli, Vandal na Ostrogoth. Haya ni mataifa matatu ambayo yaliondolewa na kumalizika kuondolewa mwaka wa 538. Na baada ya hapo ndipo mateso ya watakatifu wa Mungu yalipoanza. Lakini jambo ambalo lilikuwa limeanza ni kumkakati wa kuyaondoa mataifa ya matatu kwa sababu yalikuwa yakiipinga pembe ndogo. Sasa baada ya kuwaondoa, walipofanikiwa, ndipo vita vikaanza kwa watu wa Mungu. Wakashurutishwa watu wa Mungu wamsujudie mnyama au la, waache kumhubiri Kristo, na wakimhubiri Kristo walikuwa wanauawa. Watu wa Mungu walikuwa wakiteswa, wakiuawa. Hebu msomaji nisaidie Waebrania 11:36.
Nipo.
Watu wa Mungu wakauawa kuanzia mwaka wa 538 wakaanza kuuawa watu wa Mungu. Hebu soma andiko.
Wengine walijaribiwa
Wengine wakajaribiwa
kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
kwa dhihaka na mapigo, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, wakapigwa kwa mawe, wakakatwa kwa misumeno, wakajaribiwa, wakauawa kwa upanga, wakazunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Walipigwa kwa mawe, wakakatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya,
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya,
watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
watu ambao ulimwengu hawakustahili kuwa nao.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi kabisa.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima. Na hao ni watu wa Mungu, si ndio?
Nao watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya ile imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kilicho bora
Na hao watu hao wote ndio hawakuipokea ahadi. Kwa hivyo ishie tu hapo kwanza. Kwa hivyo watu wa Mungu wakaanza kupata mateso hapo kuanzia mwaka wa 338, 538. Sasa wakati huu hapa, wakati huu tunapoongea sasa, sikiliza kwa makini. Huu wakati ambapo tunazungumza sasa, kuna kitu kinaitwa G7, haya mataifa saba. Haya mataifa saba sasa hivi yameweka mkakati ambao yataishurutisha dunia imsujudie mnyama na sanamu yake na watu wapokee chapa. Sasa hivi watu wako jikoni wakiipika agenda kwamba watu waanze kutiwa chapa katika vipaji vya nyuso zao na watu waisujudie sanamu, waanze kuabudu sanamu. Sasa kuna nchi inaitwa Urusi. Kama kuna watu wanasikia nchi inaitwa Urusi. Hii nchi ya Urusi inapingana na mataifa haya saba ya Ulaya G7, lakini Urusi nayo ina nguvu kidogo, lakini haitaweza kupambana na huyu mnyama ambaye anaitwa Marekani. Sasa Urusi imekataa utatu pale ukubaliki. Kwa hivyo Urusi akishamalizwa, Urusi akimaliza nguvu, unisikie, alafu baada ikija kutokea baadaye utakuja kutukumbuka hapo. Ikishamalizwa nguvu zake zote, hapo ndipo itakuwa mtafute, itakuwa mtafute, mtafute, itakuwa mtafute, mtafute kwa ulimwengu wote. Yeyote ambaye atakosa kuenenda katika sheria hiyo, huyu mnyama atamwangamiza. Huyu mnyama Marekani atamwangamiza. Sasa hapa katika utawala huu wa mataifa saba, tunaona ni G7 msemaji, na ni mataifa saba ya Ulaya, lakini kuna kiongozi wa sasa.
kabisa ya Ulaya, kiongozi wao
Hebu tumwangalie kiongozi ni nani, ambaye yeye ni kiongozi wa mataifa haya saba ya Ulaya, ni kiongozi. Unaposikia G7 inakaa, ujue yeye anakuwa ni mwenyekiti. Dunia inapokaa kuna mwenyekiti ambaye ndio mkurugenzi, naye ndio anaitawala dunia hii. Tumwangalie ni nani, si ndio?
kabisa.
Nisaidie Wathesalonike wa pili 2 mstari wake anzia wa 3. Tumwangalie mtawala ni nani.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
ajiinue nafsi yake kile kiitwacho Mungu.
Mungu
Kwa hivyo kuna mtu ama nini? Endelea.
au kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ehe, ama kuabudiwa, si ndio? Ehe, uketi katika hekalu la Mungu. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anaketi kanisani, na huyo mtu anayeketi kanisani anajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu na anaitwa jina la Mungu. Sasa hiyo jina la Mungu ambalo mtu huyo anaitwa ni jina gani? Tumjue ni nani ambaye huyo ndio mwana wa kuasi. Somaji,
Niko
hebu nisaidie 17:11 kitabu cha Yohana Injili.
anasema, Yesu akasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Anasemaje? Yesu akasemaje? Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
nami naja kwako. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
Ati nani? Ati nani? Ehe. Kumbe jina Baba Mtakatifu ni jina la nani?
Mungu
Kwa hiyo Mungu ndiye Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu
Nisaidie 23:9 kitabu cha Mathayo. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu.
anasema, wala msimwite mtu yeyote baba duniani,
Anasemaje? Yesu anatuagiza kabla hajaondoka mbinguni, anasema wala msimuite mtu yeyote baba duniani. Kwa nini?
kwa maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Ehe. Baba yenu ni mmoja. Kumbe baba ni mmoja aliye wapi?
Mbinguni
Na jina Baba Mtakatifu ni jina la nani?
la Mungu
Kwa hivyo tukaambiwa tusimuite mtu baba dunia.
duniani iko.
Hiyo katekisimu unayo? Nisaidie ukurasa wa 150 kifungu cha 103. Ukurasa wa 150 kifungu cha 103. Ukumbuke Baba Mtakatifu ni jina la Mungu na Yesu amesema msimuite mtu baba duniani. Soma andiko.
Wanasema kifungu cha ni ukurasa wa 150
Anasemaje? Ehe, kifungu cha 103.
103
Ukurasa wa 50 nadhani. 50 kifungu cha 103.
51.
50 103 hapo.
Anasema Baba Mtakatifu ni nani?
Ehe. Safi. Ehe.
Wanajibu, Baba Mtakatifu ni mlisi wa mamlaka ya Mtakatifu Mtume Petro.
Wanasemaje? Baba Mtakatifu ni mlisi wa mamlaka hebu rudia.
Mtakatifu Mtume Petro ni askofu wa Roma, wa Roma, wa Roma,
Ehe. Ni askofu wa nini? Ni askofu wa nini? Kwa hivyo Baba Mtakatifu kwa mujibu wa hicho kitabu, Baba Mtakatifu ni nani?
mlisi aliyo askofu wa Roma na mwakilishi wa Kristo, wa Kristo
Ehe. Na mwakilishi wa nani? Kwa hivyo kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu, lakini huyu ni kiongozi wa Roma, si ndio?
kabisa.
Na huyu Baba Mtakatifu anakaa katika nchi ndogo inayoitwa Vatican. Hii nchi ndogo inayoitwa Vatican ni nchi ambayo iko ndani ya nchi ya Italy. Yaani ni kama hiyo nchi ya Vatican ni kama kamkoa kamoja tu kwa Dar es Salaam, ka Tanzania. Kwa hivyo tuseme ya kwamba Tanzania, alafu Tanzania ni nchi, alafu Dar es Salaam nayo ni nchi. Kwa hivyo Italy ndani yake kuna nchi inaitwa Vatican, na Vatican kuna rais. Rais wa pale Vatican anaitwa Baba Mtakatifu, na ofisi yake ni kanisani, na jina la Baba Mtakatifu ni jina la Mungu. Msaidia Wathesalonike wa pili, rudi pale Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3, mstari wake ni wa 4.
Anasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
Yule mpingamizi, jua kila kiitwacho Mungu ama kufanya nini?
kuabudiwa,
Na watu wakienda pale sio wanamwabudia, wakienda pale sio wanamsujudia, wanamuita Baba Mtakatifu, na yeye ndio kiongozi wa makanisa yote duniani, madhehebu yote duniani.
sujudia, wanamuinamia Baba Mtakatifu
Unasema kuna kitu WCC, si ndio?
kabisa.
Kuna kitu kinaitwa WCC, yani huu ni muunganiko wa madhehebu. Huu muunganiko wa madhehebu una agenda moja ambayo ndio itafanya sanamu, ambayo itafanya sanamu ya huyu mnyama.
Huo muunganiko wa hayo madhehebu unatoka kwa Marekani, na wakishaungana haya madhehebu yakishaungana yanaitengeneza sanamu, na hiyo sanamu anasema akaipa hiyo sanamu pumzi, hata ile sanamu inene. Ni muunganiko wa madhehebu ambayo ni ya Kiprotestanti, yani yanatoka Marekani kwa nabii wa uongo. Kwa hivyo kuna makanisa mawili, kuna kanisa tuseme, kuna makanisa matatu kwenye Biblia. Kuna kanisa safi, kuna kanisa la Kirumi na kuna kanisa la Marekani, ambayo katika kanisa hili la Marekani hili ni mkutaniko wa madhehebu ya Kiprotestanti yanayokuwa hapo. Wewe weka tushikilia dhehebu lako, uache kufuata Biblia, ushikilie dhehebu lako. Wakati umefika, wakati wa mwisho umekaribia, kila kitu kinakwenda wazi, kila kitu kinakwenda wazi. Kama wewe utakuwa sio mtafiti wa kusoma maandiko, kama anayekuhubiria utakuwa unampuzia, eti unakwenda kanisani kwa sababu pale wananena kwa lugha. Unasikia kanisani kila mtu anaongea lugha yake, yaani hawaelewani na hakuna anayetafsiri, kila mtu anaongea vile anavyojua yeye. Pale kanisani watu wanatoa mapepo. Nikienda kanisani biashara yangu inakwenda, nikienda kanisani ninakwenda kuponywa. Hebu msomaji, hebu nisaidie 7:21 kitabu cha Mathayo.
Niko.
Kanisa la kweli la Mungu halipimi kwa miujiza. Sio miujiza wanatoa pepo. Watu wanatoa pepo. Si Yesu alikuwa anatoa pepo akasema anatoa pepo kwa Beelzebuli? Yaani sio kutoa pepo ndio kigezo cha kwamba ni kanisa la Mungu. Au ukafika pale ukasikia watu wanasema shakara mobozaa si nini, unadhani ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halipimwi hivyo. Kanisa la Mungu linapimwa kwa sheria za Mungu. Hebu soma andiko.
Anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana
Anasemaje? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye
bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendaye maovu.
Atasemaje? Ehe, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Yeah.
Kwa hivyo usije ukasema ya kwamba unakwenda kanisani kwa sababu pale mimi nikienda nabarikiwa, napata pesa katika biashara. Sio kwa sababu mimi nikienda pale mambo yangu yanaenda pale, wanatoa mapepo. Mchungaji akiongea, mhubiri akiongea, mapepo yanalipuka. Kwa hiyo pale ndio sehemu ambapo Mungu anapatikana. Kanisa la Mungu alipimwi hivyo. Biblia inasema kuna Babeli mkuu, mama wa makahaba, na kama ni mama wa makahaba ana watoto ambao pia nao ni makahaba. Sasa kama watoto nao ni makahaba, wamekuwa makahaba kwa sababu gani? Wameacha kufuata mafundisho ya Bwana wao ya Mungu, wakayafuata mafundisho ya mtu mwingine, ndio kuitwa kahaba. Unaitwa kahaba kwa sababu ya kuacha mafundisho ya Mungu na kuendea mafundisho ya mtu mwingine. Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanachuki zao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Lakini kama utakosa kusoma, kama utakosa kuzishika sheria za Mungu, utakokotwa kama kipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wawili shimoni. Hakuna hata mmoja atakayepona, hakuna hata mmoja atakayepona. Kwa hivyo usije ukaenda kanisani eti kwa sababu pana miujiza. Yesu alisema mutafanya miujiza, mutatoa pepo kwa jina langu, mutaugua waguzi wagonjwa kwa jina langu, lakini msipofanya mapenzi ya Baba yangu nitawakataa, sikuwajua ninyi kamwe. Jambo la kwanza ni uzishike amri za Mungu na utoke Babeli. Hebu msomaji, hebu nisaidie Ufunuo 14:9, 14 anzia mstari wake ni wa 6.
Niko.
Tuangalie yule malaika anasemaje.
14 yake ni ya 6, nasema Kisha malaika mwingine akaruka katikati ya mbingu,
Anasemaje? Kisha malaika mwingine akaruka katikati ya mbingu, ehe,
mwenye Injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi,
akiwahubiria watu wote wanaokaa juu ya nchi na kila taifa na kila taifa na kabila na jamaa na lugha.
na kila taifa na kabila na jamaa na lugha. Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Na malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
Malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
malaika wa pili anasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, ehe, kwa maana ndio ulioonyesha mataifa yote
mji ule mkubwa, kwa maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Mwingine malaika watatu akafuata akisema, ehe, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, ati nini?
kwa sauti kuu, mtu yoyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye yeye naye yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Ati nini? Ehe, atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Ehe, ehe, na mbele. Kwa hivyo kuna jumbe tatu zimebebwa na malaika watatu, na hawa malaika sio kana kwamba mtaona akiwa na mabawa akiruka pale. Malaika kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yaani wajumbe watakuwa wakihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila lugha na jamaa, na akiwaambia watu watoke Babeli, kwa maana Babeli imeanguka, wasije wakamsujudie mnyama na sanamu yake au kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. 18 Ufunuo anasemaje?
Anasema, kisha nikasikia sauti kutoka katika mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
hati nini? Hati nini? Ehe, ndiyo. Kwa hivyo Mungu anawaita watu watoke katika madhehebu, watoke katika watoto wa Babeli, watoke Babeli ili kusudi wasije wakashiriki dhambi zake, wasije wakapokea mapigo ambayo yataikumba Babeli. Kwa hivyo Babeli imekwisha kuanguka, inahitajika watu walioko Babeli watoke ndani ya Babeli wajiokoe nafsi zao. Sasa wewe usikiapo ujumbe halafu usifuate, hisi hatuna haja ya kumlazimisha. Mungu alazimishi mtu. Sisi tunakuwa tunao mikono, tunakuwa tunakwenda sehemu nyingine kupeleka ujumbe, maana hatukuanzia hapa, tumeanza mbali, kisha tumekuja mpaka hapa, na hapa tutatoka, tutaenda sehemu nyingine na tutahubiri yale yale ambayo mmesikia, maana ndio ujumbe ambao watu wanapaswa wasikie, ya kwamba watu watoke Babeli, waachane na huyu kahaba, waachane na huyu kahaba. Tumesema huyu kahaba ni kanisa, na kama ni kanisa ana watoto. Madhehebu yote, yani siku ya ibada ya Jumapili, siku ya ibada ya Jumapili siyo ibada ambayo Mungu anaitaka. Mungu ameweka ibada yake katika siku moja. Msomaji, tunataka tuende kwa ushahidi.
Niko upige.
Naomba unisaidie kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Anasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako,
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ehe. Kwa hivyo kumbe siku ya saba ni sabato ya nani?
Bwana Mungu wako,
Siku ya saba ni sabato ya nani?
Bwana Mungu wako.
Ehe, endelea na andiko.
Siku hiyo Usifanye kazi yoyote wewe,
Ehe. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, ehe, ndiyo, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana, maana kwa siku sita Bwana, maana kwa siku sita Bwana,
Ati nini? Ati nini? Kumbe kuna maana kwa siku
maana kwa siku sita Bwana, yaani sababu Bwana alifanya mbingu na nchi, na nchi, na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, ya saba.
ehe, ndiyo, alifanya mbingu na nchi, ehe, na bahari na vyote vilivyomo. Kumbe alistarehe siku ya ngapi? Kumbe baada ya kuumbaji wa siku sita, kwa maana Bwana alifanya mbingu na dunia kwa siku sita, na siku ya saba akapumzika,
Akastarehe.
akastarehe. Kwa hivyo watu wakapewa sheria hiyo, waikumbuke siku ya Sabato na waitakase, kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba akastarehe. Lakini hiyo siku ya saba akaamrisha wanadamu wafanye kitu gani? Msomaji, nisaidie Walawi 23 mstari wake ni wa 3.
Iko.
Mungu akaamrisha watu wafanye kitu gani ndani ya siku hiyo ya saba, siku ya Sabato? Anasemaje?
Kazi tutafanya siku sita,
Kazi zitafanya siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, takatifu.
Ati nini? Ati nini? Kusanyiko takatifu. Ehe,
Msifanye kazi ya namna yoyote,
msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana.
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Kwa hivyo katika makao yenu yote siku ya saba msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Yaani yalitokea makusanyiko mengine sio matakatifu, ni vikao.
Nataka yaani wewe unaenda kufanya ibada ya siku ya Jumapili, ujue ya kwamba yani unakwenda katika giza na utamwii, lakini Mungu anasema utoke kwake. Ukisikia sauti yake utoke, maadamu ukishajua Sabato ni Jumamosi urudi, kwa sababu kuna watu ambao wanakwenda katika ibada za Jumapili lakini hawajui kama Jumapili sio ibada ya Mungu inafanyika pale. Ile ni Sunday, siku ya jua, ambapo anaabudiwa Tamuzi, Mungu wa utatu pale anaabudiwa katika siku hiyo ya Jumapili. Lakini ukishajua unatakiwa ukusanye virago vyako uondoke. Hebu nisaidie Ezekieli 12 mstari wake wa kwanza. Ukishajua kwamba Mungu amesema siku ya Sabato ni siku ya wewe kufanya ibada. Unajua hata kama siku ya Sabato pia ni kufanya ibada, inabidi uangalie na pale ambapo unaenda kufanya ibada. Maana hata sasa hivi kuna madhehebu ya Kisabato, kuna watu ambao sasa hivi wana imani ya utatu. Ukishaenda kanisani ukasikia kuna mtu anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hapo toka mbio, chomoka na ukimbie mbio, chomoka na ukimbie mbio. Hebu soma andiko msomaji.
Kisha neno la Bwana likaingia kusema,
Kisha neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao
watu ambao wana macho ya kuona
wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia ila wafanye nini?
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, hawasikii.
Ehe, kwa maana ni nini?
Kwa maana ni nyumba iliyoasi, nyumba iliyoasi,
Kwa hivyo kuna watu ambao wana macho ya kuona lakini hawaoni.
hawaoni,
Kuna watu wana masikio ya kusikia lakini hawasikii.
hawasikii,
Na ndio maana tunapiga kelele hapa, wengine wanasema wanatupigia kelele hao.
na wamefanana na sanamu.
Wanatupigia makelele hao. Hawa wamekosa kazi za kufanya, wamalize waondoke, maana wametuchosha kweli. Tutawachosha. Hebu nisaidie Ezekieli hiyo 33 mstari wake ni 8. Tutakuwa tunawachosha, lakini ile siku itakapofika, siku ya kibano, ile siku ya hukumu kuu ya mahakama. Unaona hizi mahakama ya duniani ni mifano tu.
Malizia,
Wakati utakapoingia katika hukumu ya Mungu, utasimama wewe peke yako, ujitetee wewe, hakuna wakili kwa Mungu. Useme utamlipa wakili akutetee kwa Mungu, hakuna. Wewe mwenyewe utaulizwa, wewe ulihubiriwa hivi, uliambiwa hivi, lakini ulipuuza. Soma andiko.
malizia, anasema basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa ajili ya uamsho,
Ndio. Basi mwanadamu, funga virago vyako katika madhehebu yako Tayari kwa uamsho.
Ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Ukahame katika hayo madhehebu wakati wa mchana mbele ya macho yao. Hiyo ni oda kutoka kwa Mungu. Wewe usitoke kijie kukuta kibano.
33:8 anasema.
Anasemaje?
Anasema, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo,
Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno lolote la kumwonya mtu huyo, aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, Ehe.
aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Kumbe sisi tukihubiri, sisi tusipohubiri ili watu waache dhambi, wakifa tutadaiwa damu mikononi damu ya watu itadaiwa katika mikono yetu,
mwetu, mikono yetu, kwa sababu hatukuwaambia.
Kwa sababu hatukuwaambia. Endelea na andiko.
Anasema Walakini ukimwonya mtu mbaya, kwa sababu ya njia yake,
Ndio. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake mbaya, ili kusudi aiache, ila yeye asiiache,
kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa wewe katika uovu wake,
huyo mtu mbaya atakufa katika dhambi zake, lakini sisi
lakini wewe tumejiokoa roho zetu.
Yaani tutakuhubiria utuone kama tunakupigia kelele na unatamani hata tumalize haraka tuondoke, lakini ile siku itakapofika utakuja kuyakumbuka maneno haya. Siku ya hukumu wala si haiko mbali, utakuja kukumbuka maneno haya. Iman, hauhitaji kukumbuka maneno haya, inakupasa uende ukamrudia Mungu, umuombe Mungu na kumilia, ukasome vitabu, ukasome maandiko matakatifu, umjue Mungu. Hebu saidie kitabu cha Yohana Injili 17:3.
Anasema, na uzima milele ndio huu,
Anasemaje? Maana uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo alifanya nini?
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma, Uliyemtuma.
Kwa hivyo ili umjue Mungu wa pekee, usimjue Mungu wa utatu. Huyo Mungu wa utatu usije ukamfahamu, maana kwenye Biblia hapatikani. Si eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo ni fundisho la ukoo la wapagani. Kwenye Biblia hakuna. Kwenye Biblia Mungu anasema umjue yeye aliye wa pekee na umjue Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Yesu alitumwa na Mungu, umjue hivyo. Ukishajua hivyo wewe utaokolewa, lakini ukichupaza shingo yako ukaifanya kuwa ngumu, kitakuja.